Refresh.
And we are with the goddess, Rosa Ree, one of the best female rappers kutoka Tanzania, actually East Africa. And we all know management inayokusimamia ipo South Africa. Inakupa ugumu gani kufanya kazi na management nje ya Tanzania?
Hamna ugumu wowote kwa sababu wananiacha niwe free, niko flexible kufanya kazi na producers wa huku, producers wa kule. Kwa hiyo haijanibana kwa kiasi cha kwamba lazima niwe pale Johannesburg au South Africa niweze kufanya kazi. Yaani wameniacha niwe free. Wewe unataka kufanya kazi na Lufa? Okay, kwa sababu niko comfortable kufanya kazi na Lufa. Ndio maana hata Banjuka unaona ni sound ya Lufa. So basically haijanibana kivyovyote. In fact, yeah, na enjoy.
Na baada ya kufanya ngoma na Fid Q kwenye ngoma ya Ole Chiza, imekuwa ni movement kubwa kwa upande wa Rosa Ree. Since Fid Q ni msanii mkubwa wa hip hop, actually he's a living legend. Nini Rosa Ree amejifunza baada ya kupata hiyo experience, ukiwa kama msanii ambaye still una safari ndefu kwenye career yako?
Kuna vitu vingi sana nilijifunza, lakini kitu kimoja cha msingi ambacho nilijifunza ni kwamba being humble ni muhimu sana. Yaani kujishusha, kuwa humble. Unajua mimi Fidi ni mkubwa sana wangu kimiaka, ki experience, kimziki, ki vitu vingi. Lakini anakuwa humble. Yani akikaa na mimi yani utafikiri tuko same age. Yani hanibagui wala kuona huyu dogo, unajua? No, yani ana respect mimi kipaji changu, ana respect nafasi yangu, na ni kitu ambacho hakipo kwa wasanii wengi. Wasanii wengi wengine utakuta wanavimba, wengine hawawezi kuongea na watu, unajua? Especially kipindi kile ndo naanza bado mziki, yani wengine yani kama hajazoeana na wewe hawezi kuongea na wewe. Lakini Fid Q alinichukulia yani kama mdogo wake, na tukaweza kufanya project ambayo ime boom, yani imekuwa ni big, na bado kuna project zingine zinakuja. Yani he's like family to me kabisa yani.
And I recall ulikuwa ukisema, Rosa Ree bado ana grow kwenye muziki, still ana focus kwenye kazi yake, kwa hiyo mapenzi kidogo yakae pembeni. But now that tunaona kidogo na maendeleo, I mean you have life, mapenzi vipi sasa? Shemeji yetu nani?
Mapenzi yapo, napenda familia yangu, nampenda Mwenyezi Mungu, napenda pesa. Kwa hiyo yani napenda mafanikio, mapenzi yapo.
I mean romantic love.
No, I got no romantic love for nothing. I got romantic love for success in my family and vitu ambavyo yani navipenda yani ni vya tofauti na watu wanavyofikiria. Kwa hiyo mi mdogo sana mbona, I'm very young. Yani siko huko kabisa. Vitu hivyo vitakuja with time. Sio kwamba hawapo ambao wanatamani kuwa na Rosa Ree. Sio kwamba hawapo, wapo kibao, lakini hawafit.
Pia tumekuwa tukiona ukihang out sana na mamako hapa katikati, umekuwa ukimpost kwenye social media. We wanna know ni role gani ana play kwenye career yako kuhakikisha unafikia malengo yako.
Mama yangu tangia zamani, before the music, before the any of this, alikuwa anatuambiaga neno moja kwamba the day will dawn. Yani ipo siku itafika kutakucha. Kwa sababu sisi tumepitia matatizo mengi sana, yani tumepitia matatizo sana mpaka nikiangaliaga watu wakisema kwenye Instagram maybe Rosa Ree ni Mnyamwezi sana, kwao wanajiweza, nacheka tu. But it's because of that hope ambayo mama yetu amekuwa akitupa kwamba ipo siku itafika, all of this itaisha, tutafika kwenye promised land, tutafika Canaan. So basically, yeah, that's how she's an incredible human being. Mamangu yani she's vitu vyote ambavyo nafanya kwa ajili yake. Na ndio maana yani hata hapa yani ukiniuliza romantic love yani nashangaa sana. So everything I do is for my mom and my family na watu ambao wana upendo na mimi.
Refresh.